Nakutakia weekend njema uko jela ulipo ex wangu. Msomaji ni mimi Rojorojo na mwandaaji ni mimi Rojorojo. Ulipokuwa Afrika nilikujali kuliko mtu yeyote. Unakumbuka nilikujengea nyumba uliponiambia una aibu ya kulala na wadogo zako? Alafu unakumbuka niliweza kukuvisha mavazi ya samani. Nilikutumia pesa kuliko ndugu yangu wa damu. Nilibeba majukumu yako kama ya kwangu. Nilihudumia familia yako hadi siku akaunti yangu ya benki inafungiwa. Du, nakutakia weekend njema uko jela ulipo ex wangu. Nakumbuka ulipotoa wazo la kwenda Dar es Salaam, ukasema baby, tafadhali naomba niende Dar es Salaam maana mazingira ya huku mimi sielewi. Na mimi nikamuomba rafiki yangu ushauri, alinichekaje? Badala ya kunipa ushauri alisema utakuwa umelishwa limbwata sio bure. Kwa sababu mapenzi ni upofu, nilijua nachokifanya. Nilikupa nauli ya kwenda Dar es Salaam na huko ndipo tulianza mikakati yetu ya reunification. Du, I say, kweli nilikupenda kama samaki na maji, hadi kuna muda tulifika tunagawana mshahara wangu. Wakati mwingine nilikuja Afrika mara kwa mara kuliweka swala zima la reunification likae sawasawa hadi lilipotiki vema. Na kwa sababu nilifocus sana, uliweza kufika Marekani kwa jitihada zangu binafsi, hadi nilipopiga hesabu nimegharimu zaidi ya $20,000. Du. Ebane, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Wakati mwingine wanakufa kisa mapenzi, wanajua nini wanachokifanya. Wao ndio wenye ukweli wa uchungu wa mapenzi. Sikuamini na kitendo cha ukatili ulichonifanyia, hadi nitamani ningekuwa na uwezo ningekugeuza jiwe la chumvi au nikugeuze chips nikukahange kabisa. Yaani wewe ndiye yule shetani ambaye tulimsoma katika vitabu vya dini kwamba kuna mara unakuja duniani kwa umbo la binadamu. Si maana haiwezekani baada ya kufika huku unakuja kunikataa live, alafu unasingizia kwamba mimi ni mchafukoga, kwamba mimi siendani na wewe, mimi sio type yako. Da, kweli miongoni ya binadamu washenzi na wewe umo. Alafu kwa dharau ulionifanyia unakuja kutembea na mdogo wangu. Du, kweli wewe ndiye yule Yuda Iskariote tuliyemsoma katika vitabu vya dini. Sasa nasema hivi, utaendelea kukaa jela kwa gharama yoyote. Nitagharimu maisha yangu ili usitoke, na ukitoka utakuwa homeless au urudi Afrika. Pia nitachoma moto vitambulisho vyako ili usiendelee kuwa na identity hapa Marekani. I say, mapenzi yana mengi sana. Mwandaaji ni mimi Rojorojo na msimuliaji ni mimi Rojorojo Mojezo, msumari wa moto.